نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba tusaidie na kumwomba tusamehe, hakika yoyote ambaye Allah atamuongoa, hapana yoyote ambaye ataweza kumpotoa, na yule yoyote ambaye atakayepotoka basi hapana yoyote ambaye ataweza kumwongoa isipokuwa Allah, na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni kigezo chetu, ni mwalimu wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin. Kwanza kabisa ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kuwa na takwa kama nilivyoihusia nafsi yangu, na nimezisoma aya tatu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizisoma kama si katika hutuba zake zote basi nyingi, na zote zinasisitiza kuwa na takwa. Tulisema na tunanasihi na tunaendelea kunasihi aya hizi zote, inatakiwa kila mmoja wetu azijue, azifahamu, azihifadhi na azifanyie kazi. Nikitafsiri moja katika hiyo inasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati, enyi mlioamini mcheni Allah ipasavyo, mwogopeni Allah ipasavyo, kuweni na takwa ipasavyo. Maana yake nini? An ta'mala bima amaraka Allah wa an tajtaniba fima nahaka fi dhahiri wal batin, ni mtu kule kujitahidi sana kuyafanya yale ambayo Allah amemwamrisha na kujitahidi kwa uwezo wake kujiepusha na kukataza kwa siri na kwa dhahiri. Anapokuwa mbele za watu mtu mzuri, lakini anapokuwa peke yake au pahala hajulikani, vile vile anafanya yale ambayo Allah anamridhisha na vile ajiepusha na anamkataza. Ndugu zangu Waislamu, katika dini kuna sehemu mbili, al-ibadat na muamalat. Kuna ibadati ambazo kama kufunga, kama kusali, kwenda hija, umra na nyinginezo, na kuna muamala. Hizi zote mbili zinatakiwa ziwe nzuri. Ibada zako zifanye vizuri ipasavyo na muamala wako mzuri. Haiwezekani kusali vizuri lakini huna muamala mzuri, kwa maana unajua kukaa na baba yako na mama yako na mke wako na watoto wako na wafanyakazi wenzako na wafanyakazi wako na mabosi wako, wote unajua kukaa nao kwa vizuri, na kazi zako vile vile zinakwenda sambamba na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Ndugu zangu Waislamu, moja katika jambo ambalo tunazungumza leo la muamala, ambalo jambo hili kuna tatizo katika kila au karibu familia zote za Kiislamu na sizo kwa za Kiislamu, karibu zote, nayo ni silatur rahim, mtu kuunganishe koo, kwa maana mtu kukaa na jamaa zake wa damu uzuri, kuwasikiliza, kuwapigia simu, kuwaelea, kama kuna shida watatulie, kama kuna harusi unakwenda, kama hata kuna ugomvi unasahau, lakini uko karibu. Baba yako, mama yako, watoto wako, ndugu zako, ami zako, watoto wa ami zako, wajomba zako, watu wa ami zako, wajomba zako, babu zako, shemegi zako, wakwe zako, wote hawa hata kama si Waislamu, madhali changanya damu, lazima ukae nao vizuri. Suala hili, je, katika Uislamu hukumu yake nini? Ni faradhi? Ni sunna? Ni makruh, inachukiza? Ni mustahabu, inapendeza? Nini hukumu yake? Je, nini faida zake? Nini hasara zake?
Na nini suluhisho lake katika suala hili, hukumu yake kwa ushahidi wa maneno ya Allah, kwa ushahidi kwa maneno ya wafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi ya kauli za wanavyuoni mbalimbali. Aldalail la tuad wala tuhsa, tukitaka ushahidi basi ni mwingi sana, tabu hata kuhesabika na kudhibiti. Na katika muda huu mfupi tajaribu kutoa baadhi ya ushahidi katika hayo. Katika Surah Ar-Ra'd aya 21, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a al-'adhab. Allah subhanahu wa ta'ala anawataja watu wenye akili na wenye kumfuata ulul albab, anasema alladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal, wale ambao wanaunganisha yale ambayo Allah ameamrisha. Ameamrisha, amara ni amri yaktadhi alwujub, ni amri ya wajibu, ya lazima, ya faradhi. An yusala wa yakhshawna rabbahum, na kwa haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala wanamuogopa Mola wao. Wayakhafuna sua aladhab, na wanaogopa endapo watakwenda kinyume adhabu iliyokuwa mbaya sana, kali sana. Hii ni ushahidi katika Qur'ani kwamba Allah akaamrisha jambo hili, ni lazima lazima mtu alifanye. Huna choice, huna choice katika kuwakata ndugu zako, jamaa zako kabisa. Na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika maneno ambayo yamo katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, maneno ambayo na mafundisho ambayo Abu Huraira kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahma, yoyote yule ambaye anamuamini Allah kwamba ni Mola wake na aloamrisha kila kitu na alokataza alokataza, na akaamin siku ya mwisho kwamba atafufuliwa na kuhesabiwa kwa kila zuri na kila baya, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam falyasil rahimahu, aunganishe koo, ashughulikie jamaa zake, awaulize, awe nao pamoja kwenye maziko, kwenye harusi, chochote kwa pamoja nao wote, it doesn't matter Muislamu si Muislamu. Katika Imran bin Mihran anasema katika mambo ambayo sawaun fihi alkafir walmuslim, katika mambo ambayo yako sawa, awe Muislam awe kafiri, alahdu walamana wasilatu rahm, ahadi. Ukimpa mtu ahadi au Muislam au Muislam, madhali ahadi ile haiendi kinyume na sheria za Kiislamu, basi lazima uitimize. Huwezi mwambie nimechukua dharura, huwezi mwambie hili, lakini sio tu ahadi alafu utimize. Wal amana, umepewa amana ya mtu, pesa zake, mali yake, nyumba yake, kwa yake, lazima uhifadhi. Wasilatu rahim, na vile vile mtu kuunganisha jamaa zake, iwe kafiri iwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ushahidi, Abu Lahab katajwa katika Qur'ani katika watu ambao bashiri wa moto, katajwa ni mjomba wake, lakini hajamtupa. Abbas kabla hajaslimu alikuwa mtume kwa pamoja naye, alomlea Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea udogo wake, baada ya kufa baba yake na mama yake, ami yake Abu Talib, na mpaka kafa hajaslimu, alikuwa naye Abu Talib. Hajaweza kumwacha Mtume, wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaweza kumwacha Abu Talib, alikuwa nao. Kwa hiyo ikiwa wakwe zako, shemegi zako, baadhi, ikiwa Waislamu si Waislamu, lazima lazima uwe nao, uwashughulikie, uwaulize, uwasaidie kama una uwezo wa kusaidia. Hatari zake endapo mtu atakwenda kinyume na haya, nini hatari zake? Hatari zake ni kubwa sana. Katika Suratul Muhammad aya 22 na 23, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fahal asaytum in tawallaytum fil ardi an tufsidu wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Je, nyinyi mnatarajiwa mshakaa kwenye ardhi hii mkatulia mkasete mfanye ufisadi, shirki na dhulma na kuiba na kuchukua rushwa na.
Alafu watuqattiu arhamakum, halafu ukate udugu. Mtu kwa kukera, mtu kwa kuudhi, unaamua kukata udugu. Allah subhanahu wa ta'ala asema ulaika alladhina la'anahum Allah, hao ndio Allah kawalaani. Kwa maana laana tardu min rahmatillah, kwamba Allah anakutoa kwenye rahma zake, hata kurehemu hapo duniani wala akhira. Wa rahmatu wasi'at kulla shay'in, rahma za Allah ziko kwenye kila kitu, wala akhira kukurehemu, kukuepusha na moto na kuepusha. Ikiwa mtu mpaka endelea, kuna watu nimesema tena, narudia, kila familia la tatizo hili, karibu kila familia watu wanafunga, wanakwenda hija, wanakwenda zaka, safu ya mwanzo kwenye sala, lakini utakuta aidha hazungumzi na ndugu yake au baba yake au mama yake au mtoto wake au, kwa sababu tulivyokuwa yote. Hasara na hizi inaleta uadui, inaleta uhasama, inavunja amani, inaleta mfarakano, inaleta tatizo kidini na kidunia, kidini na kidunia, ni matatizo matupu. Kwa hiyo ni lazima hata kama kuna tatizo utafute suluhisho la kutatua tatizo hili. Na umoja, amani, mshikamano, mapenzi yanaanza kwanza kwenye familia, halafu kuja kwenye jamaa zako karibu, halafu kuja kwa majirani zako, halafu kuja kwenye mtaa, halafu kuja kwenye wilaya, halafu kuja kwenye mkoa, halafu taifa zima. Base, msingi inaanza kwanza kwenye familia. Haiwezekani mtu kwenye familia zake na matatizo wala ajali, alafu asema nataka umoja, mshikamano, mapenzi, amani. Amani itafute huku, suluhisha tatizo linapotokezea, usiliache. Haramun, haramun kwa mtu kuweka kwa mtu yote yule kabisa kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 mtu kutahadhar ili asiingie katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na laana zake. Sema ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum, watasikia haki hawaifati, fa a'ma absarahum, wataona hawawezi kuifuata. Mtu akiona anakatazwa kitu kwa ushahidi wa Qur'an na hadithi ya ulama, halafu ajali, ujue kuna tatizo kubwa imani yake. Watasema Mtume, dhalika rana alladhi qala rabbukum kalla barrana ala qulubihim, la sivyo hivyo, tumepiga mihuri katika nyoyo zao. Mtu yoyote yule anapofanya makosa halafu anasikia ushahidi wa Allah na mafunzo ya Mtume na kauli za ulama, halafu hajali, basi ogope sana, ajue aidha imani yake ni ndogo sana au dhaifu sana. Muhimu sana. Fadhail zake, faida zake, suluhisho lake ni nini? Ndugu zangu Waislamu, hamna mtu yote hapa aliokuwa bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hamna baada ya Mtume sallam aliyokuwa bora kuliko mkwewe na khalifa wa mwanzo Abu Bakar, na hamna aliyokuwa bora katika wanawake kuliko Aisha radhiallahu anha mke wake. Hamna. Ushahidi upo katika Sahih Bukhari alipoulizwa, man ahabbu nnasi ilaik, nani unampenda zaidi katika wanawake? Akasema Aisha. Mtume alikuwa akiwapenda wote, wote akiwapenda, na kila mmoja alihisi anapendwa bila Mtume. Alikwenda kumuuliza huyu, ataka kujua yeye ngapi, lakini anajua anapendwa Mtume. Sasa akaambia Aisha, akaambia thumma man, akasema abaha, baba yake. Tunasikia au tunajua kisa ambacho mkewe Mtume Muhammad alisingiziwa kuwa mkewe kazini. Kisa kirefu kimo katika Surati Nur. Na katika alomsingizia alikuwa mmoja anaitwa Mistah bin Uthatha. Huyu alikuwa katika jamaa zake wa damu. Imagine, kamsingizia nani? Mke wa Mtume, ahabu khalqillah fi dunya, kipenzi cha Allah cha mwanzo toka aliumbwa dunia mpaka inaisha. Kamsingizia mkewe anampenda, ni jamaa yake Abubakar. Katika Surati Nur aya 22, Abubakar aliapa kwamba yule jamaa ambaye alikuwa akimsaidia kwa hali na mali, akamsaidia katika maisha yake, halafu leo jaza yake, malipo yake, anakwenda kumsingizia mwanawe Mke wa Mtume zina, na ingelikuwa Allah hajateremsha aya za kumtakasa ingelikuwa balaa kubwa kwa nafi na kafir, lakini yule ni Mtume Allah na Allah akateremsha aya za kumtakasa Bibi Aisha kwamba hajafanya hilo, na akawaeleza au wakawatambulikana walileta uzushi ule. Abubakar ni kama mtu mwingine yote binadamu, ikamuuma sana, akaamua kuto kumsaidia tena, akaapa Mistah bin Uthatha, jamaa yangu wa damu, lakini khalas sitoweza tena kumsaidia. Ikashuka aya 22 katika surati Nur ikasema, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah anasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wale wasiape wenye fadhila na wenye uwezo. Abubakar ni fadhail alikuwa katika Sayyid Quraish, mabwana wa Quraish, alikuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na uwezo tajiri. Akasema Allah akakataza asiape. Jua jambo likezia ni kubwa sana sana. Allah anasema tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, nyinyi mnafikiria jambo dogo, lakini mbele Allah ni kubwa kupita kiasi. Kumsingizia mtu kitu hajafanya. Man qala fi mu'min laysa fihi askanahu Allahu radad al-khabal, yeyote ambaye atamwambia muumini kitu akasema hajasema au kafanya hajafanya, ikiwa anatubia kabla kufa kwake, Allah atamweka sio motoni, katika usaha wa watu wa motoni, atakuwa anachomwa au anakunywa, waliyadhu billah. Allah tuepushe. Akaambia basi wasiape, waendelee kuwapa jamaa zao na maskini na walohaji kwenda Maka. Akaambia waliyafu, waliyafu, wasamehe, waliyasfahu, watupile mbali, forgive and forget. Allah asema ala tuhibuna an yaghfira Allah lakum, je, ni ampendi Allah kusameheni? Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rahma. Sasa ikiwa mmoja kati yetu ameudhiwa na ndugu yake au mwanawe au baba yake au ami yake au mkwewe, akaamua basi asimsaidie au asiende kwake au asimpigie simu au sasa itakuwa ni sisi bora kuliko Mtume, kuliko Abubakar Siddiq, kuliko Bibi Aisha? Sivyo, sivyo kabisa. Tatizo liko kwamba mtu anapokewa, unajua rafiki, mfanya kazi, unaweza kuamua basi kuanzia leo mimi na wewe itabaki salamu tu na Kiislamu. Basi rafiki, mfanyakazi wako, bosi wako, unaweza kuamua basi mimi nishindwa, itabaki mimi na wewe salamu. Lakini jamaa yako ya damu hairuhusiwi hiyo. Lazima kuna shida umsaidie, lazima kwa mazikoni uende, lazima ikuwa na maharusi uende, lazima lazima lazima. Alikwenda mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mafundisho ya Mtume sallam yalikuwa sahihi kabisa, ambayo imo katika kitabu cha Ibn Hibban, ambayo Abu Huraira alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qala ya Rasulullah, inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'unani, mimi na jamaa zangu mimi nawaendea wao wanikata, wa uhsin ilayhim wa yusiuna ilayya, na mimi nafanyia mema wao haweshi kunifanyia mabaya. Wa ahlum anhum, na mimi nakaa nao kwa vizuri kazi. Wa uhsin ilayhim wa ahlum anhum yajhaluna, na mimi kila nikikuwa mpole nikifanya mazuri hawajali kabisa, hawajali kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka fatwa, je, imetosha? Nishawaendea hawaji, nafanyia mema wanafanyia mabaya, je mimi na je inatosha hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwamba qala sallam kwamba la in kana kama taqul kaannaka tusaffihu malan, ikiwa unayosema na unafanya kama ulivyosema, anasema kana kwamba unawalisha mchanga uliokuwa umoto ndani ya midomo yao, na unawaumiza na adhabu yao itakuwa ni kama hiyo. Katika sharh al-hadith isitoshe, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wala yazalu ma'aka min Allahi dhahiru ma dumta ala dhalik, akamwambia hautoondoka Hautoondoka msaada wa Allah ikiwa unayafanya hayo. Hapana kitu kwa msaada wa Allah, hapana kitu. Kwa uchache katika sala za faradhi tunasema mara 17, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndo tunakuabudu na wewe tu ndo tunataka msaada kwako peke yako. Law idha wajadta auna Allah wajadta janna wa ab'adaka min an-nar wa ahabbaka fi dunya wa yarhamuka wa ukipata mahaba ya Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Allah, atakuepusha na moto, atakutia peponi, atakurahimu na kila lilokuwa tatizo lako, atakupa kila lilokuwa khairi duniani na akhera, na fadhila nyingi sana sana sana. Kwa hiyo sio solution wala haitakiwi na ni haramu kuwakata jamaa zako, kwa sababu ukiwa nao na kwa pamoja nao na kwa italeta mapenzi. Allah subhanahu wa ta'ala asema tena katika Qur'ani tukufu, asema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, hawi sawa mema na mabaya, hawi sawa. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, mtu anakufanyia ubaya fanya mema kwake, fanya baya kwake. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu, kile ambayo yapo yani chuki zilizokuwepo, ule uhasama kwa baina wewe na yeye, anakuwa anatan kaannahu waliyun hamim, kama yule rafiki aliokuwa mpenzi, alikuwa karibu sana. Allah anasema, lakini wala yulaqaha, haya hayapati illa alladhina sabaru, waliosubiri. Wala yulaqaha, hayapati haya illa dhu hadhin adhim, mwenye bahati kubwa ya kuwa na tabia nzuri, ya kuwa na subira, ya kuweza kujua lipi baya lipi nzuri, na akaweza kulifuata. Sio kila mtu. Asabr miftaha kulla alkhair, kusubiri ni miftaha, ufunguo wa kila kitu. Kuna sabr ala taa, kusubiri kutii Allah anakuamrisha, wa anil maasiya, na kusubiri kutokufanya maasi, japo na uwezo, una uwezo wa kumpiga mtu, wa kumfunga mtu, wa kulipiza kisasi, lakini hufanyi, unajizuia. Wasabr ala adha nnas, na kusubiri na maudhi ya watu. Abdullah ibn Mubarak anasema an tukhalita an-nas wa tasbir ala adhahum khairun min an la tukhalituhum, kukaa na watu, kuchanganyika na watu na kusubiri na maudhi yao. Huyu kasema hichi, huyu kasema hichi, huyu kasema la kukera, huyu kasema kuudhi, asema bora kulikoni ukajitenga. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya situation au baadhi ya hali unaweza kuwa una haki, wewe una haki, lakini inabidi usubiri. Unajua hili jambo litaleta mfarakano, lakini haki yako na ni haki kulizuia, aidha katika familia au kwa majirani au kwa kazini kwako au katika shirika lako au katika wizara yako au katika chuo chako, lakini unaogopa ule mfarakano katika hikma, unaogopa kusema au kuchukua action ikatokea mfarakano. Na hii ndio dini ufundisha. Sheikh Abdul Salam Farsi alipokuwa hapa hajaanza kusomesha nini bid'a nini sunna, hajaanza. Lakini Chief Qadhi alikuwa hapa, lakini alipokwenda Mombasa au Kenya akaanza, kwa sababu nasema ningezungumza Zanzibar wakati ule watu wangefarikiana. Nabii Musa alipoambiwa aende mlima Tur akachukua mafundisho Taurat pale ili awe anawashirikia wana wa Israeli. Wana wa Israeli yani watoto au wajukuu wa Nabii Yaqub. Israeli maka Abdullah, sio hawa ambao wanaua, kupiga na kuchinja, laanahumullah, karibu dunia nzima inawalaani na kufanya genocide ya hali ya juu kabisa ya watoto, watu wazima, vijana, sio hawa. Wana wa Israeli walikuwa ni wajukuu wa Nabii Yaqub ambao walikuwa na Firauni, akamwacha kaka yake Nabii Harun awatizame, awalinganie, akae nao pamoja. Wale mabwana walichokifanya basi, akaja mtu anaitwa Samiri akawatengenezea punda hivi, akawa na mwabudu, wakaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Musa aliporudi alikuwa tafrani sana, alihamaki sana sana kupita kiasi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika surati Taha, anatuelezea kisa hichi na jinsi alivyohamaki kupita kiasi Nabii Harun na nini alichokifanya.
Nabii Harun akapata habari kama watu wameshakwenda kinyume juu ya kuwa wameona aliyoyaona na kuwa jua wameona utukufu Allah na kuepushwa na madhila Firauni, na bado wamekwenda kuabudu ndama. Alihamaki kupita kiasi, akarudi akamkamata ndevu kaka yake Nabii Harun na nywele anamvuta, akaambia qala ya Harun ma mana'aka in ra'aita dhallu, nini kilichokuzuia usiwakanye hawa wana Israeli na unaona wanapotea? Nini kilichokuzuia? Idh ra'aita dhallu ala tattabi'ani afa asaita amri, je, wewe unataka kunifuata? Umekwenda kinyume na amri yangu na ni amri Allah, waabudu Allah na ndama wanaabudu ndama. Qala ya ibna umma, ewe mtoto wa mama yangu, la taakhudh birasi bilihati wala birasi, usinivute nywele zangu wala ndevu zangu. Inni khashitu, anasema inni khashitu, anasema mimi nimeogopa sana. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil wa lam tarqub amri. Aya 92, 93, 94. Anasema nimeogopa ukaja kusema kwamba nimewafarikisha, nimetawanya, umeondoka umoja wa wana Israeli. Walam tarqub qawli, na hujafata nasaha zangu kwa jitahidi wa maabudu Allah, lakini katika kujitahidi kwako wasije wakafarikiana, wasije wakavunja amani, wasije wakale. Sasa nikaona bora, nishawaambia hawanisikilizi, nishafahamisha sikilizi, nikaona bora niache hapo. Inni khashitu, naogopa usije kwamba mafikiri. Mara nyingine unaweza kuona kuna tatizo hapa, hili haliendi kisawa na sunna, ni bid'a, lakini kila mmoja kashikilia katika familia, ema kwenye harusi au kwenye msiba chochote, inabidi utafute akhafu dhararaini, the lesser of the two evil, lipi lenye madhara zaidi, kusema unalitaka japo liko la haki, au bora familia itawanyike, bora uchie. Kama wewe uamini khitma, uamini si maulidi, uamini nini, uamini nini, ni sawa mfano kwa hoja zako, lakini achie hilo ni bora ifanyike hilo kulikoni wakaja kutanika. Mara nyingine kwenye kazi zako, biashara zako, kwenye shirika lako, kwenye wizara yako, watu wanafanya makosa makubwa na unajua hili kosa, lakini unajua hapa ikiwa nita take action au nitachukua nguvu yangu na hili jambo liko tatizo, basi hapa kinaweza watu wakatawanyika pande mbili, kama ni familia, kama ni shirika, kama ni chama, kama serikali. Unajua hapa nikiwa nitachukua uamuzi wa nguvu hapa patawanyika, basi bora unyamaze. Tazama Nabii Harun, inni khashit, nimeogopa an taqula farrakta baina baswaili. Inabidi mtu utumie akili sana, utumie uwe na washauri katika mambo yako walikuwa wazuri, wenye kumwogopa Mungu na wenye hikma na wenye utaalamu wa hali ya juu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, faida za mtu kukaa akastahamili na yanayofanyiwa na ndugu zake na jamaa zake, basi faida yake unapata msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Faida zake unaleta umoja, unaleta mshikamano, unaleta mapenzi, unaleta amani ndani ya familia, bali ndani ya nchi. Amani inaanza na familia, alafu kuja wilaya, mkoa, mpaka taifa zima. Kwa lazima unasuluhisha, lazima tuwe na subra, lazima tufuate amri za Allah subhanahu wa ta'ala katika haya, ili tuokoke hapa duniani na kesho akhira. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وادعوه إنه هو البر الكريم. بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وبعد. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika kipindi tete sana katika nchi hii, kipindi ambacho kama hajakuwa na tahadhari tunaweza kuvunja amani ambayo imejengwa kwa miaka mingi, kipindi ambacho tunaelekea katika uchaguzi, kipindi ambacho nchi nyingi sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake Na kwa umahiri aliowapa viongozi wake katika nchi hii, alhamdulillah, naomba Allah azidishe, iko amani, usalama na umoja. Yako matukio madogo madogo tokezea, lakini still kwa ujumla kuna amani. Nini msimamo wa Uislamu katika swala hili? Nini msimamo wake? Watu wanaweza kuambia la, vyama vyote hivi havilingani Uislamu, ni maslaha ya kidunia. La, tunakubali. Wanaweza kusemea nchi hii 97% au zaidi ya Uislamu, tunakubali. Nchi hii iwe na Islamic State, ni Muslim country, iwe katika Islamic country, maana ni nchi ya Waislamu, kwa hiyo iendeshwe Kiislamu, tunakubali. Tunakubali zote, wala mtu anapinga, wala mtu hamna asotaka Waislamu waendeshe mambo yoyote Kiislamu. Suala liko hapa, suala liko hapa. Leo tukipewa nchi Waislamu katika kila misikiti endesheni, tutaweza? Waislamu, niko hapa, hii si memba ya kisiasa, ni memba ya kidini. Tunazungumza hapa kidini. Misconception, afkaru khatia, fikra potofu. Sifikirie kwamba tunako hapa tunafanya kampeni kwa serikali. Mimi nilifanya biashara toka maliza skuli mpaka university na ni mwalimu wa dini na Islamic finance, miamala ya kifedha Kiislamu. Tunazungumza kwa ushahidi wa aya na hadithi na sio kampeni. Tukipewa leo, tukipewa amri, tunaomba misikiti, tunajivua vyama vyote, sasa tunataka Islamic State, tutafeli, tutafeli. Kauli za maulama wote, na nakumbuka kwa Sudan alikuja mmoja profesa akasema, msikimbilie kufanya jazba la kutaka Islamic State. Kwanza kuna mambo mawili kabla ya hapo yafanyike. Je, wewe mwenyewe unaujua Uislamu wako ulivyo? Unaishi Kiislamu? Unajua ibada zako, muamala wako? Halafu je, unautekeleza? Leo tukifanya uchunguzi katika kila msikiti, iye sala, ukiuliza watu zaidi ya 90% nini khushu katika sala, nini faradhi zake, nini sunna zake, nini wajibu wake, wallahi zaidi ya 90% utakuta wajui, bali hata kuisoma sura al-Fatiha wanasoma sivyo. Sasa leo upewe serikali uiendeshe, ikiwa hata ibada zako zinakushinda. Islamu inataka ujue economy katika Uislamu kwenda vipi, usalama wa taifa katika Uislamu kwenda vipi, jeshi linakuwa vipi, polisi wanakuwa vipi, benki zinakuwa vipi, uchumi kwa ujumla unakuwa vipi, management katika Uislamu kwa vipi. Hatuna twao kabisa kabisa, hatuna. Hata tungekuwa nao, je, tunaishi Kiislamu? Wakasema kwamba ulama, tizama mwenyewe, angalau unaujua Uislamu katika mambo ya lazima ambayo yakujua katika kazi zako na ibada zako, angalau 70%. Suala sivyo. Je, angalau wewe au mke wako watoto wako mnaishi Kiislamu angalau 70%? Suala sio sawa. Je, ndugu zako, jamaa zako, majirani zako wanaishi sio? Kwa hiyo kabla hatujakimbilia kufanya jazba, fujo, maandamano, ubishani, tunatakiwa kwanza tusome. Baada ya kusoma Uislamu uzuri tutekeleze automatic. Automatic. Iko tunazidi 70% hapo. Tunajua Uislamu uzuri, tunatekeleza vizuri automatic, wala haina haja kampeni. Je, suala katika hali kama hii nini tufanye? Sio Kiislamu. Tunapiga kura sio Kiislamu katika vyama vyote. Maulama wana rai mbili mpaka tatu. Rai ya kwanza kwamba unaweza ukawa neutral. Rai ya pili unaweza kuwa ghasia. Ya tatu kwamba tizama alokuwepo madarakani ana manufaa kwa nchi nzima, alafu ana manufaa kwa Waislamu. Tizama, wallahi lazima tushukuru, lazima lazima tushukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika nchi kama hii ambayo imezungukwa karibu na mahoteli 400 ya kitourist, Allah akatuletea mtu ambaye anapenda wananchi wake wote kwa ujumla, bali anawapenda Waislamu hasatan. Naam. Ramadhani mwanzo baada ya kuingia madarakani ikaambiwa kwamba anasali tarawehe Nikasema haiwezekani kwa kaanza madaraka, haiwezekani. Katika utafuti wangu kauliza marafiki zangu pale Dar es Salaam, alikuwa Salim Amur, akaambia toka zamani, tokea zamani. Tena alikuwa baada ya maghrib isha atoke msikitini kwa waziri, alikuwa na muda. Si kitu ambacho anafanya labda kuwaridhisha watu, labda kutoka kampeni. Amekuja kiongozi ambaye analeta umoja, amani, upendo, anashirikiana na watu wake kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii. Hana shida, hajaja hapa na shida, ana uwezo wake, wala hana uchu wa madaraka, alikuwa tayari na madaraka. Na ni kazi ngumu, kazi ngumu sana, maana ikiwa Muislamu halafu na huku una dhamana za nchi nzima, kuna pahala unakuwa pagumu sana, unataka kuiridhisha serikali na nchi, na huku unataka kumridhisha Allah. Jambo gumu. Yeye mwenyewe anasema siku nyingine hapati usingizi. Kwa hiyo lazima tunashukuru, shukrani. Ameibadilisha nchi kwa mara ya kwanza, infrastructure nchi hii, majengo, nyumba, parking, sehemu za kufanya riadha, mahospitali, upendo, amani, mshikamano, umoja, hatofautishi baina chama A na B na C, yote kwa pamoja. Halafu basi bado hatuna shukrani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno ambayo Abu Sa'id al-Khudri amemsikia Mtume, ambayo yamo katika Sunan Tirmidhi na Musnad Imam Ahmad, anasema man lam yashkuri nnasi lam yashkuri llah, yeyote ambaye anashindwa kuwashukuru watu, ambaye anawaona mbele ya macho yao wanafanya wema, hawezi kumshukuru Allah. Lazima tuna shukrani. Na katika hadithi nyingine sahihi ambayo imo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo Abu Huraira amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake muhimu sana ambayo imo katika Tabarani na kitabu cha Abu Nuaim, anasema man sunia ilayhi ma'rufa falyajzi bihi, man sunia lahu ma'rufan falyajzi bihi, mtu yoyote yule, ni amri ya Mtume, anafanyia wema basi alipe wema, alipe wema. Tunafanyiwa mengi sana. Imagine ingelikuwa vinginevyo, hatupewi ruhusa ya kufanya ibada zetu tunapotaka, ya kusema tunachokitaka ambacho kinakwenda sambamba na amani ya nchi na umoja na kila kitu. Kama nchi nyingine za Kiarabu na za Kiislamu nazijua, hapati huru, hapendi watu wake kwa ujumla, wala hapendi Waislamu. Tungekuwa katika hali gani? Imagine ambayo yapo tayari katika nchi mbalimbali, sikutaja majina hapa, sio mahali pake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asisitiza sana sana, asema kisha kwamba lipa, fa in lam yajid ma yajzi bihi, ikiwa mtu hapati cha kumlipa mtu afanye wema, faliyuthni alayhi, faliyuthni alayhi, basi amseme kwa uzuri, akae naye kwa uzuri, amsapoti, awe kitu kimoja naye. Mengi atufanyia, angalau basi tuseme uzuri, sio tunakaa kwenye mitandao, kwenye social media, kwenye Twitter, kwenye WhatsApp, kwenye vijiwe, kwenye maredio, kwenye vitu, tunakaa tunazungumza vitu ambavyo sivyo, kinyume na Uislamu. Hapa tunazungumza Kiislamu na sio kisiasa, tufahamiane, kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema faliyuthni bi, basi akae amzungumze kwa vizuri, akae naye kwa vizuri, amsupport. Fa idha athna alayhi faqad shakarahu, ikiwa atamzungumza kwa uzuri, atamsupport, atakuwa naye. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema basi itakuwa kweli kamshukuru, na kiwa kamshukuru yeye atakuwa mshukuru Allah. Anaendelea kusema wa in katamahu fakad kafarahu, wa in katama, akificha mazuri ya mtu anofanyia uzuri akawa hataki, hayapendi, basi fakad kafarahu, amekufuru, amekwenda kinyume na neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, kwa neema za Allah basi zihadithie. Ndugu zangu Waislamu, la muhimu viongozi wetu na hasa kiongozi mkuu wa nchi anajaribu, tunaona kwa macho yetu kuleta mengi mengi mazuri tuliyataja na amani. Tungeliomba sana, kuna saa sana Tatizo liko kama uko chama A au B, C, isiwe sababu ya ugomvi, ya uhasama, ya uadui, ya kupigana, ya kufanya uadui, isiwe hiyo katika maslaha ya kidunia. Lakini zaidi kwamba tutizame nani anatufadhili, nani anatufanyia wema. Islamic finance imekuja, imeimprove kupita kiasi. Tulikaa Nyerere Hall miezi 6 kabla ya uchaguzi wa Magufuli, tukaahidiwa kwamba bima za Kiislamu zitakuweko kabla ya uchaguzi. Imekuja kuzuliwa juzi hapa chini ya mikono yake na Mheshimiwa Samia juzi. Sukuk, pata dawa, products za Kiislamu. Na tunategemea nchi hii iwe moja katika kitengo maalum, center ya Islamic finance, miamala kifedha Kiislamu. Tunaona mambo yanafanyika. Kwa hiyo tunapokushukuru, hatushukuru, hatusapoti, hatuzungumzi kwa uzuri, tutakuwa tunakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie nchi hii iwe na amani, salama, mshikamano na upendo. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala anusuru Islam na wanusuru Islam. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru ndugu zetu katika Gaza hasatan na katika Palestina kwa ujumla. Allahumma tunamuomba hapo ushindi au subira au atim jaa'ihum wasqi atishahum washfi mardahum warham mautahum واختم بالباقيات الصالحات أعمالهم. اللهم دمر اليهود والكفار وأعداء الإسلام تدميرا. اللهم اجعل تدبيرهم تدميرا. اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود وأعداء الإسلام والكفار. اللهم حرر مسجد الأقصى من اليهود والكفار وأعداء الإسلام. اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة واعطينا بالتقوى الشر. اللهم قنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى يكون. نعوذ بك من كل ذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر وأعظم وأعز وأجل. وقوموا لصلاتكم.